A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi kalimatil mu'tasimin wa maqalatil mutaharrizin wa a'udhu billahi ta'ala min jawril jairin wa kaidil hasidin wa baghil zalimin wa ahmaduhu fawqa hamdil hamidin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi arsala lana man bilhaqqi sanna wa ja'ala lana min albid'i ma huwa hasanun, wassalatu wassalam ala sahibi sawti walwajhi alhasani Abil Qasim Jaddul Husaini wal Hasan. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid ba'da a'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Falladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, tukiwa katika masiku haya ya mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika masiku kama haya ni masiku ambayo ni matukufu mno na ni masiku ambayo ni muhimu kwetu sisi kama Waislamu. Ndugu zangu, katika utangulizi wangu nimesema alhamdulillahi alladhi arsala lana man bilhaqqi sanna. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametutumia mtume, ambaye mtume huyo akawa ana haki ya kuileta sheria na kuanzisha sheria. Ndugu zangu, katika Uislamu tuna mambo mawili. Tuna mambo mawili katika Uislamu. Jambo la kwanza, tuna la ilaha illa Allah. Muislamu anaongozwa na mambo mawili. Jambo la kwanza ni kile kilma cha la ilaha illa Allah. Kisha jambo la pili ni kile kilma cha Muhammadur Rasulullah. Na maneno haya mawili ndiyo humpa mtu nafasi ya kuwa Muislamu. Na nyinyi mnatambua kwamba katika Uislamu hakuna neema kubwa baada ya mtu kuwa Muislamu kama Uislamu. Neema ya kwanza kubwa kabisa ni mtu kuwa Muislamu. Kisha neema ya pili katika Uislamu ni kuwa na afya njema. Lakini neema ya kwanza kubwa kwa Muislamu ni kule kuwa Muislamu. Kisha neema ya daraja la pili ambayo ni kubwa ni mtu kuwa na afya njema. Sasa Uislamu ni neema kubwa ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema ya Mola wako ihadithieni. Kwa hiyo Uislamu ambao ni neema kubwa kwa Muislamu, Uislamu una mambo mawili makubwa. Na haya ndiyo anamuingiza mtu katika Uislamu, na ndo haya anamfanya mtu akawa Muislamu, na haya ndo mfanya mtu akajiona Muislamu. Jambo la kwanza ni ile la ilaha illa Allah. Maana yake ukiwa na Muhammadur Rasulullah, ukimwamini mtume peke yake, lakini huna la ilaha illa Allah, bado haukuwa Muislamu. Ikawa ukaamini la ilaha illa Allah peke yake na ukumwamini mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bado haukuwa Muislamu. Kwa ili uwe Muislamu unahitajia maneno mawili, na haya maneno mawili ndio yanakufanya unakuwa Muislamu. Kwanza unahitajia la ilaha illa Allah, Kisha unahitajia Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo Muislamu huongozwa na maneno mawili, la ilaha illa Allah na Muhammadur Rasulullah. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika maneno yake mazuri anasema, bu'ithtu bikalimataini, nimetumwa kwa maneno mawili, khafifataini fil lisan, maneno haya ni mepesi kuyatamka katika ulimi, lakini thaqilatain fi yaumil mizan, lakini maneno haya ni mazito siku ya Kiyama. Maneno gani? Ni shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kule mtu kusema la ilaha illa Allah, lakini wa anna Muhammadan Rasulullah, na kule mtu kusema Muhammadur Rasulullah. Kwa hiyo haya maneno mawili mazito kuyatamka katika ulimi, ambao ni ndio neema kubwa kwa Muislamu kuwa Muislamu, kutamka haya maneno mawili, kuyatamka haya maneno mawili ndio unabeba wewe Uislamu. Sasa palipo na la ilaha illa Allah, kama ambavyo tumesema maneno haya mawili ndio muongozo Muislamu. Maneno haya mawili ndio mfanya Muislamu akawa Muislamu, kwa kuwa ana la ilaha illa Allah na ni kwa kuwa pia ana Muhammadur Rasulullah, ndio anakuwa Muislamu. Sasa nyuma ya la ilaha illa Allah, nyuma ya la ilaha illa Allah pana kitabu chenye kutuongoza. Penye la ilaha illa Allah nyuma yake pana kitabu ambacho ni Qur'an. Kisha penye Muhammadur Rasulullah nyuma yake pia au chini yake pana sunna, ambavyo hivi vitu viwili ndio humuongoza nani? Humuongoza Muislamu. Kwa hiyo Muislamu bendera yake la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na nyuma ya la ilaha illa Allah pana Qur'an, na nyuma ya Muhammadur Rasulullah pana sunna. Hivi vitu viwili humuongoza Muislamu. Sasa katika maneno yangu nimesema kwamba alhamdulillahi alladhi arsala man bilhaqi sanna, kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuletea, ametutumia mtume ambaye ana haki ya kuleta sheria, ambaye ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambao ndio hiyo tukiita ni sunna. Kwa nini? Kwa sababu Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna mambo imezungumza bil ijmal, kwa ujumla. Qur'ani kuna mambo imezungumza kwa ujumla, ikiwemo mfano katika Qur'ani tumeamrishwa swala tu, lakini hatukuambiwa swala ya asubuhi ni rakaa ngapi. Atakayetufunza rakaa ya swala ya asubuhi ni rakaa ngapi, sheria hiyo tunaikuta katika sunna. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndo utupa sheria kwamba swala ya asubuhi swalini rakaa mbili, na swala ya dhuhuri swalini rakaa nne, na swala ya magharibi swalini rakaa tatu. Kwa hiyo sunna inatuongoza kama ambavyo tuongozwa na nini? Tunaongozwa na Qur'ani. Sasa ili neno sanna ambalo likiwa kwa maana ya kuanzisha, hata katika hadithi moja ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maneno yalopokewa katika Sahihu Muslim, tunaambiwa kana awwala man sanna alqatla, kifo cha kwanza kilianza kwa Qabil na Habil. Yule alianza kuua. Haya maneno hapa inasemaje? Inasema awwalu man sanna, wa kwanza, awwalu man sanna alqatla, wa kwanza alianza kuua. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio mwenye kuleta, naye katika mwenye kuleta sheria kwa maana hiyo. Lakini pia kuna kuzuliwa pia baadhi ya mambo au kuzuliwa mambo katika Uislamu, mambo yale Uislamu ukakubali. Lakini kuna kuzuliwa nje ya Mtume, kwa sababu Mtume ni musharri'. Mtume ni musharri'. Nje ya Mtume, asiyokuwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuzua mambo mazuri, sio kuleta sheria. Sheria mbili, tuitoe katika Qur'an au tuitoe katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuzua mambo mazuri, kufanya mambo mazuri, lakini yakawa yanakubalika katika msingi ambao unatuongoza ima Qur'an, au yanakubalika katika msingi ambao unatuongoza ima sunna. Na hapa ndipo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, waman sanna sunnatan hasana, Yule ambaye atakayeanzisha jambo jema, kaanzisha jambo zuri, faumila biha, kisha jambo lile likafanyiwa kazi. Kama wale ambao wanaodai kwamba maulidi mambo ya kuzua, wale wanaodai maulidi mambo ya kuzua, kwa kuwa maulidi hayo angekuwa ya maana sana angalifanya mtume mwenyewe, nayo maulidi hayo kama angelikuwa yana maana sana basi wangalifanya masahaba. Kwa hiyo maulidi katika mambo ya kuzua tu. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema nini katika mambo ya kizuliwa? Kwa sababu leo tukitizama katika ulimwengu wa leo tunafanya mambo mengi mazuri mazuri ambayo hayakufanywa na mtume mwenyewe. Kisha tukafanya na mambo mengi mazuri mazuri tukishare sisi tunaosoma maulidi na wale wapingao maulidi. Sote twafanya mambo mengi mengi twayafanya hayakufanywa na mtume wala hayakufanywa na sahaba, na sote kwa pamoja tunayafanya. La maulidi tu ndo limeonekana kwamba silo jambo sawa la kufanya. Sasa mtume anasemaje katika mwongozo huu? Bwana mtume anasema man sanna sunnatan hasana, atakayezua jambo jema, atakayezua jambo jema, faumila biha, kisha jambo lile jema watu wakalifanya. Ye kaanzisha jambo jema na kisha katika jambo jema likakubalika, watu wakalifanya jambo lile. Anasema Bwana Mtume, kana lahu ajruha, atakuwa yule alianzisha jambo lile ana malipo wa mithlu ajri man amila biha, na atakuwa na malipo ya mfano wa yule anayelifanya jambo lile. Baada ya yeye kuwa amelianzisha, basi akatokea na mtu pia akalifanya, basi na yeye alolianzisha hupata thawabu vile vile kama ya yule ambaye anayefanya, likiwa jambo jema. Na hili jambo jema litapimwaje? Ilikuwa njema kuonekana jambo jema, kipimo chake ima Qur'ani, litapimwa lile jambo huendana na Qur'ani au jambo lile huendana na Sunna, ndipo litakuwa la malipo. Lakini likiwa liko katika likiwa ni kinyume na Qur'ani na Sunna, jambo lile halina malipo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, la yanqus min ujurihim shay'a, hawatopungukiwa katika malipo yao chochote kwa kuanzisha jambo jema ambalo jambo hilo jema linaendana na Qur'ani, ambalo jambo hilo jema huendana na Sunna. Mwenyezi Mungu hatowapunja katika malipo. Yule aloanzisha jambo lile atalipwa malipo yasiyokuwa na upungufu. Kisha akaendelea kusema, wa man sanna sunnatan sayyi'a, lakini atakayeanzisha jambo baya, kinyume chake, atakayeanzisha jambo baya, na kipimo cha jambo baya hurejesha katika Qur'ani na Sunna ili kujua jambo baya. Je, ili jambo lapingana na Qur'ani? Likiwa lapingana na Qur'ani, mbaya hilo. Likiwa lapingana na Sunna, mbaya hilo, sio jambo zuri. Sasa Bwana Mtume anasema ikiwa umeanzisha jambo hilo baya, faumila biha, watu wakalifanya hilo jambo baya, kana alaihi wizruha wa wizru man amila biha min ba'dihi, atabeba jukumu la madhambi kwa kuanzisha jambo baya, na atashea madhambi na yule mwenye kulifanya baada yake katika lile jambo alilolianzisha. Kwa hiyo maana yake atakuwa anashare katika madhambi katika watu wanayoyafanya, ikiwa ni jambo baya kalianzisha. Na ubaya wake kwa kuwa lapingana na Qur'an, na ubaya wake kwa kuwa lapingana na sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kisha anasema vile vile, kana alayhi wizruha wa wizru man amila biha min ba'di la yanqusu min auzarihim shay'an, na wao pia hawa katika yale madhambi watayapata kamili, hayapungui, kwa kuanzisha jambo baya ambalo linapingana na nini? Linapingana na Qur'ani, lakini vile vile linapingana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Ndugu zangu, wale wapinzani wa maulidi, maneno haya yanaposemwa kuzuliwa jambo zuri likawa laendana na Qur'ani na Sunna, jambo lile lenye kukubalika na wao pia hukubali hivyo. Lakini wana kauli moja, wanasema kwamba jambo hilo lizuliwe katika zama za Mtume, lisizuliwe nje ya uhai wa Mtume. Jambo hilo lizuliwe katika wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hadithi hii ya kuzua mambo mazuri na kuzua mambo mabaya, hadithi hii yatakiwa kuzuliwa mambo mazuri ili yatufae ni yale yazuliwao katika uhai wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ina maana gani? Hii ina maana ya kwamba anataka kutuambia sheria katika Uislamu zahusu tu maisha zahusu uhai wa Mtume. Ndio maana yake. Maana yake anataka kutuambia Qur'ani iliposhuka ilikuwa inamhusu Mtume peke yake akiwa hai, na zile sunna zote za Bwana Mtume za wahusu wale waliokuwa hai. Kinyume na ulama wa usuli ambao wanatuambia al-ibratu biumumi al-lafdh la bi khususi sabab, kwamba sala ikitoka Mwenyezi Mungu kaamrisha masahaba, aya zilishuka wakati Bwana Mtume yuko hai. Kama waliamrishwa kuswali wale wakiwa hai, Mtume akiwa hai, swala hilo usiseme wewe kuhusu, kwa sababu swala ile yahusu ile wakati Mtume akiwa hai. Yatuhusu na sisi na itawahusu wanaokuja baadaye. Ndipo wanazuoni wa usul wanatuambia kwamba al-ibra biumumi lafdh la bikhususi sabab, kwamba hapa masala usifanye sheria ya Uislamu kuwa finyo. Sheria ya Uislamu ni pana, kama ambavyo waliamrishwa wale sala, na wewe utaendelea kuamrishwa sala na wengineo watakaokuja. Kwa hiyo hakuna sunna inayotakiwa kufanyika tu katika uhai wa Bwana Mtume na haifai baada ya hapo. Hakuna jambo la kuzuliwa tu katika wakati wa nini wa Bwana Mtume, ndio likizuliwa katika wakati wa Bwana Mtume lafaa, lakini likizuliwa baada ya halifai. Kwa hiyo utaona kwamba hawana upinzani katika hilo. Lakini ndugu zangu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam huwa alladhi allama ummatahu, Bwana Mtume amewafundisha umma wake kwamba annal bid'a, kwamba bid'a ala dharbaini, kwamba mambo ya kuzua yako ya aina mbili. Ni Mtume huwafunza masahaba zake. Bwana Mtume anasema mambo ambayo watu wanaweza katika maisha wakaishi na wakayazua mambo hayo, mambo hayo yako ya aina mbili. Jambo la kwanza akasema bid'atul dhalala, ni kuzua jambo lenye upotevu ndani yake, ambalo ndo kule tumesema nini? Jambo baya, kuzua mambo mabaya ambayo na wewe utakuwa ni shared katika mazambi hata kama hukufanya tena baada ya kulianzisha. Kwa hiyo kuna mambo ya kuzua ambayo yana upotevu ndani yake. Yale Bwana Mtume ameyaita ni bid'a dhalala, ni bid'a ya kupotosha, ni bid'a yenye upotovu ndani yake. Nayo ni ipi? Wahiya almuhdatha, ni kule kuzua almukhalifatu lilqur'ani, kunakokinzana na Qur'ani wa sunna na sunna. Kwa hiyo ukiona jambo limezuliwa, jambo lile watakiwa ulilete na ulipime. Je, laendana na Qur'ani na laendana na sunna za Bwana Mtume? Likiwa jambo lile laendana na Qur'ani na likaendana na sunna ya Bwana Mtume, lile ni zuri kwenye Uislamu, lapokelewa jambo hilo. Lakini likiwa ni kinyume chake, likiwa lakinzana na sunna za Bwana Mtume, jambo lako lakinzana na sunna ya nani? Ya Mtume, lakinzana na nini? Na Qur'ani, basi jambo hilo ni jambo baya ambalo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameliita kuwa ni bid'atul dhalala, ni uzushi ambao una upotevu ndani yake. Kwa hiyo kwa lugha nyingine kuna bid'atu huda, kuna Kuna kuzuliwa jambo, jambo hilo likawa lina uongofu ndani yake. Wahiya almuhdatha almuwafiqa, ni kuzuliwa kwa jambo ambalo linaafikiana lilqur'ani wa sunna, linaafikiana na Qur'ani na sunna. Kwa hiyo pakiwa pana jambo limeanzishwa, lakini jambo lile laafikiana na Qur'ani na sunna, jambo lile halina tabu katika Uislamu. Ndio maana al-Imamu Shafi'i ana maneno yake, anasema al-Imamu Shafi'i radhiyallahu anhu anasema al-muhdathatu min al-umuri, kuzuliwa kwa mambo yanapozuliwa, dharbani, huzuliwa mambo mawili. Jambo gani la kwanza? Ahaduhuma ma uhditha mimma yukhalifu kitaban au sunna, miongoni mwa mambo ni yale ambayo huzuliwa kisha yakakinzana na Qur'ani na Sunna, yakawa ni kinyume na Qur'ani na Sunna. Fahadhihi albid'atu dhalala. Imam Shafi'i anasema hakika hii ni bid'a, ni uzushi wenye upotevu ndani yake, na jambo hilo halifai na ni lazima likemewe kwa kuwa lakinzana na Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume. Wathania, kisha pana na jambo la pili, ma uhditha min alkhairi, jambo hilo limezuliwa, ni jambo jema, ni jambo la khairi, limeanzishwa jambo jema, wala yukhalif kitaban au sunna, na jambo hilo halikhalifu Qur'an wala halikhalifu sunna, alikinzani na Qur'an wala alikinzani na sunna. Akasema hadhihi muhdathatun ghairu madhumuma, hakika huku ni kuzuliwa jambo, kuanzishwa jambo ambalo halikataliwi wala halipingwi wala halikataliwi na Uislamu. Maneno haya al-Imamu Shafi'i rawahu al-Baihaqi. Al-Baihaqi ameyapokea maneno haya fi kitabihi Manaqib Shafi'i. Ameyapokea maneno ya al-Imamu Shafi'i, anatufunza kwamba yaanzishwayo katika mambo yako ya aina mbili. Yapo yanayoanzishwa ukinzana na Qur'ani na Sunna, tuyakatae. Yapo yanayoanzishwa lakini yana muwafaka na Qur'ani na Sunna, tuyapokeeni. Ndio maana Bibi Aisha mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa kumuelewa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Bibi Aisha anasema man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu, atakayezua jambo katika dini yetu hii ambalo jambo hilo halitokani na dini. Tunarudi pale pale, atakayeanzisha jambo katika dini yetu hii kisha jambo hilo halitokani na dini na yeye akalifanya katika dini, sio la kidini na akalifanya kuwa la kidini, anasema fahuwa raddu, jambo hilo la kukataliwa, kwa kuwa jambo hilo litakuwa limepimwa na Qur'ani na Sunna, liko kinyume na Uislamu, jambo hilo la kukataliwa. Lakini katika maneno mengine, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun, atakayefanya jambo ambalo jambo hilo kalianzisha, lakini jambo hilo haliafikiani na Qur'an au haliafikiani na Sunna, sio katika dini, basi jambo hilo likataliwe. Hayo ni mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini Bibi Aisha namna alivyoyafahamu mafunzo hayo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mambo yanayoanzishwa. Lakini tukirejea Ibn Hajar katika kitabu ambacho kinaitwa Fathul Bari fi Sharh Sahih al-Bukhari, Ibn Hajar naye pia akazungumza katika hadithi hizi za kuzuliwa mambo, za kuanzishwa vitu katika Uislamu. Akasema Ibn Hajar, ma uhditha wa laysa lahu aslun fi shari', kikizuliwa kitu au kikaanzishwa jambo, likaanzishwa jambo katika Uislamu, kisha jambo hilo halina msingi wa kisheria, manake liko nje ya msingi wa kisheria, liko nje ya Qur'ani jambo hilo, liko nje ya Sunna jambo hilo. Anasema wayusamma fi urufi shari', na huitwa kisheria jambo hilo bid'a, huitwa jambo hilo bid'a la kuzua, liachwe mbaya hilo. Mtu kaanzisha jambo baya litupwe, halifai.
Kisha akasema wama kana lahu aslun, lakini likianzishwa jambo, limeanzishwa jambo hilo likawa lina msingi katika dini, yadullu alayhi shara, jambo lile lina msingi wa sheria katika dini, falaisa bibidaa, jambo hilo sio jambo baya, halipingwi. Kama lina msingi katika dini, jambo hilo halipingwi. Kwa hiyo maana yake albid'a itakuwa kwa mujibu wa maneno ya Ibn Hajar, huwa idkhalu ma laysa min ad-dini fi ad-din, ni kukifanya kisichokuwa cha dini kukifanya katika kuwa ni dini. Na ndio maana tizama masahaba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, namna walivyofanya mambo, namna walivyoyazua mambo baada ya kufa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mfano kana Abu Bakar bin Abi Quhafa yajma'u al-Qur'ana wa yusammihi bil-mushaf. Abu Bakar katika zama zake aliikusanya Qur'ani. Abu Bakar katika zama zake, sahaba Bwana Mtume, aliikusanya Qur'ani, na alipoikusanya Qur'ani akaiipa jina yeye Abu Bakar, sio Mtume. Jina hilo halikupewa na Mtume, jina hilo kalipa Abu Bakar. Abu Bakar alipoikusanya ile Qur'ani, basi ile Qur'ani akaita bil mushaf, akaita msahafu. Na sisi leo wale wapingao maulidi na wale wenye kuwafikiana na maulidi, wale wasomao maulidi na wale wapingao maulidi, wote wakubaliana kwamba Qur'ani huitwa nini? Huitwa mashaf. Lakini hakuita Mtume, aliita Abu Bakar baada ya nini? Baada ya kifo cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kama mambo ya kuzua hayafai, kwa nini muita Qur'ani ni mushaf? Na Mtume hakutuambia Qur'ani ni mushaf. Hiyo ni nukta ya kwanza. Lakini nukta ya pili, ndugu zangu, Umar bin al-Khattab. Tunaambiwa kana Umar bin al-Khattab, alikuwa Umar bin al-Khattab yajma'u an-nasa fi salati at-tarawih ala imamin wahid wa yaqulu anha ni'matil bid'a hadhihi. Umar bin al-Khattab, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka anakufa ameacha sala ya tarawehe watu wakiswali furada. Bwana Mtume hajawahi kuswali tarawehe katika jamaa, katika uhai wake wote. Bwana Mtume hakuwahi kuiswali tarawehe jamaa namna inavyosaliwa leo na Waislamu. Wale wapinzani wa maulidi, wayapingao maulidi, huswali tarawehe jamaa. Wale wayapendao maulidi huswali tarawehe jamaa. Jambo ambalo Mtume hakulifanya katika zama zake wala hakulifanya yeye akiwa na masahaba zake. Lakini lote pamoja na uzushi huo, kuanzishwa kwa jambo hilo la kuswali tarawehe nyuma ya imamu mmoja alikokuanzisha Umar bin al-Khattab. Sio mpinzani wa maulidi asema jambo lile alifai, sio yule asomaye maulidi uswali tarawehe asema jambo lile alifai. Wote wakubaliana ni jambo kalizua Umar bin al-Khattab, na Umar bin al-Khattab alipoanzisha jambo hilo akalizua jambo hilo, akatoa maneno ya wazi akasema ni'matil bid'a, hakika bid'a nzuri hadhihi ni hii. Mpinzani wa maulidi huifanya na yule asoma maulidi pia huifanya, wote wakaiswali hivyo hivyo, na jambo la kuzua na jambo la kuanzishwa ambalo hakulifanya hivyo Mtume akiwa na masahaba zake. Hii ni kwa nini? Kwa sababu wapinzani wa maulidi kitu ambacho wanashindwa kukielewa katika Uislamu, kitu ambacho wanashindwa kuelewa katika sheria za Kiislamu ni kutambua kwamba masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa ni watu, na kwa kuwa masahaba wa Bwana Mtume walikuwa ni watu, sio mitume, walikuwa ni watu, walikuwa hawafanyi jambo isipokuwa jambo lile liwe na ridhaa na Mwenyezi Mungu na mtume wake, na wala hawakuwa ni wenye kuacha jambo isipokuwa jambo lile halina radhi na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa ni wapi masahaba Bwana Mtume waliacha maulidi eti kwa kuwa hayana radhi na Mwenyezi Mungu na mtume wake?
Kwa sababu tunaambiwa al-aslu fil ashiyai ibahatuhu, yani mwanzo asili ya vitu ni uhalali wake, asili ya vitu ni uhalali wake. Masahaba katika zama za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam watu walikuwa wakipiga pombe, ilikuwa kwa pombe ni halali. Mwenyezi Mungu akateremsha aya akasema, wala taqrabu salata wa antum sukara, msikurubie sala mkiwa mmelewa. Maana walikuwa wapiga vitu tu, wanywa pombe, mpaka ikaja dalili Mwenyezi Mungu akaiharamisha pombe. Sasa na wewe watakiwa kutupa dalili kwamba maulidi hayafai, kutuambia maulidi hayafai. Hiyo ni nukta moja ambayo ni ya muhimu. Lakini twende pia katika zama za Uthmani. Katika zama za Uthmani bin Affan tunaambiwa kana yaamuru bil adhani al-awwali li salati al-jumaa. Leo wapinzani wa maulidi na wale wasomao maulidi kwenye sala ya Ijumaa wana adhana mbili. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika uhai wake katika sala ya Ijumaa alikuwa na adhana moja tu. Haya pili mmeitolea wapi? Kwa sababu adhana moja ni hiyo ya pili, sio ile ya kwanza. Adhana moja iliyokuwa katika zama za Bwana Mtume ni hiyo adhana ya pili, sio hiyo adhana ya kwanza. Adhana ya kwanza aliianzisha Uthman bin Affan baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa jambo amelianzisha Uthman bin Affan, akaanzisha kwamba jamanini, panapofika swala ya Ijumaa pawe na adhana mbili, iwe adhana ya kwanza tujiandae, kisha adhana ya pili ni ile ya Mtume iliyokuwa katika uhai wake. Kwa hiyo akaanzisha, akazua uwepo wa adhana ya kwanza. Jambo limezuliwa na masahaba, jambo limeanzishwa na masahaba, kuanzisha mambo ambayo hakuyafanya Mtume wala kuyaacha. Ukija katika zama za Umar bin Abdul Aziz, zama za Umar bin Abdul Aziz, yaamalu almahariba walmaadhina lilmasajid. Umar bin Abdul Aziz, misikiti katika zama za Bwana Mtume, misikiti haikuwa na matumbo jamanini, misikiti haikuwa na mihrab. Katika zama za Bwana Mtume mpaka Mtume anakufa, misikiti haina mihrabu. Alianzisha mihrabu, alianzisha kuweka misikiti mihrabu, ilifanywa katika zama za Umar bin Abdul Aziz, na kutengeneza sehemu maalumu ndani ya misikiti za kuadhinia. Hayo yalianzishwa na yalifanywa katika zama za Umar bin Abdul Aziz. Ndugu zangu, ukiangalia yote haya ni mambo ambayo yamezuliwa. Sasa la msingi hapa kujua, je, maulidi kama maulidi mkweli hayakufanya masahaba? Na kama hawakufanya masahaba maulidi, je, haya maulidi ambayo hawakuyafanya masahaba, je, hawakuyafanya kwa kuwa hayana radhi za Mwenyezi Mungu na mtume wake? Waliyaacha kwa kuwa hayana radhi za Mwenyezi Mungu na mtume wake? Kwa kuwa nimezungumza ya kwamba masahaba walikuwa watu na hawafanyi jambo isipokuwa liwe lina ridhaa kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, na hawakuwa wenye kuacha jambo isipokuwa jambo hilo halina ridhaa na Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa ni wapi masahaba bwana mtume hawakuyafanya maulidi kwa kuwa hayana radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake? Bali tunachokiona bilaks, kinyume chake. Maulidi ni jambo la katika dini na ni jambo la kidini. Na hapa pana haja ya kuelewa. Wale wapinzani wa maulidi pengine hawaelewi maulidi yenyewe. Hawaelewi maulidi yenyewe. Mmoja katika mabwana mmoja niambia, Sheikh, maulidi mbida, anaambia maulidi ni nini? Majibu yake akwambia watu kujikusanya tu na kula kula tu. Kwani masahaba walikuwa awali? Mtume fi bidayati da'wa, mwanzo tu analingania, Analingania Bwana Mtume. Jamaa Bani Abdul Muttalib, alipowakusanya Bani Abdul Muttalib, Mtume amekaa nao, kisha nyumbani paandaliwa chakula cha Mtume. Kikaja chakula cha Mtume mpleti moja, sahani moja aletewa Mtume, yaletwa na Ali ibn Abi Talib. Sahani ile afika kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Je, Mtume aliwalingania kavukavu kuwapa chakula? Akawa akala nao chakula ambacho kilichokuwa cha mtosha mtu mmoja, wakala wote watu 40. Maji yakimtosha mtu mmoja, wakanywa watu wote 40. Mpaka Abu Lahabi akasema laqad saharakum Muhammadu, Mtume kakurogeni, haiwezekani. Mwaona namna Mtume alivyokuwa mchawi? Yawezekana vipi sisi mababa wote namna tulivyo, chakula cha watu wa sahani ya mtu mmoja tule watu 40, kisha maji ya mtoshayo mtu mmoja tukanywa wote. Wale walikuwa mfanya nini katika kikao chao cha dini? Wamekusanyika wakala, walikuwa kile ni chakula au ni matope? Chakula. Kwa hiyo Bwana Mtume hakuna dalili kwamba katika zama za Bwana Mtume masahaba walikuwa hawakusanyiki na wakala. Kula kupo, walikuwa kila. Sasa maulidi ni nini? Utaona bado hawajui katika maana maulidi. Kisha atakwambia penye maulidi sawa, kwenye maulidi pana munkar, pana mambo maovu watufanya. Jamani, leo ndugu zangu Waislamu, mtu tukamuona anaswali kakosea, au mtu anachukua udhu kakosea, anaingia msikitini anaswali kakosea. Je, tufute sheria ya swala am tumsahihishe? Tuseme hamna kuswali tena kwa kuwa huyu akiswali anakosea? Tufute swala kwa kuwa mtu akiswali ukosea? Au tutamfundisha namna ya kuswali? Kama mtu anasherehekea maulidi vibaya, hana namna nzuri ya kusherehekea maulidi, tumkosoe kusherehekea kwake maulidi namna kulivyokubaya. Mna mambo haya kawaida, mbona hayahitaji nguvu? Wewe umechukua tunda tu, mfano chukua tunda embe, kidogo kuna ubovu. Je, tunda lile ulitupe lote, utakata ubovu uondoshe, kisha ukala tunda lile? Mambo ambayo wala hayahitaji mambo makubwa, vitu ambavyo vinahitaji mambo madogo madogo. Sasa maulidi maana yake nini? Ndugu zangu, maulidi huwa shukr. Maulidi huwa shukrun lillahi ta'ala, ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala annahu adhhara Muhammadan fi mithli hadha shahr, kwamba amemleta Mtume Muhammad katika masiku na miezi kama hii. Ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Maulidi nkushukuru hii neema kubwa tuliyopewa. Maulidi nkukaa kuzungumza hivi kuna neema kubwa kama ya Uislamu. Kisha maulidi nkumuadhimisha Mtume, taadhimuhu taadhiman faqat, ni kumuadhimisha Mtume, nkumtukuza Mtume. Hivi kuna alama kubwa katika Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'an, waman yu'adhim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub, mwenye kutukuza alama za Mwenyezi Mungu hakika huo ni ucha Mungu. Mwenye kutukuza alama za Mwenyezi Mungu hakika huo ni ucha Mungu. Katika Qur'an Mwenyezi Mungu anasema inna safa wal marwata min sha'airillah. Wewe ukienda pale hija katika miongoni mwa alama kubwa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo zinazopatikana pale hija ni Safa wal Marwa, ni kufanya ile sa'i baina Safa wal Marwa. Tena Mwenyezi Mungu akamwambia min sha'airillah, ni katika alama za Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu zangu, kuna alama kubwa ya Mwenyezi Mungu kama kukupeni mtume, kwa sababu tumesema neema kubwa ya Uislamu ni neema kubwa katika Uislamu. Neema ya kwanza ni mtu kuwa Muislamu, na tumesema huwezi kuwa Muislamu mpaka uwe na la ilaha illa Allah, huwezi kuwa Muislamu mpaka uwe na Muhammadur Rasulullah. Ukiyakusanya haya mawili yakawepo kwako wewe, wewe ni Muislamu. Kwa hiyo neema ya Uislamu haitimii bila Mtume Muhammad. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Neema kubwa hii yapaswa kuihadithia. Sasa hakuna Uislamu bila bwana Mtume. Na mara nyingi ukipiga hichi kisa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa anavamia mji wa Makka, amul fatihi, katika ule mji wa Makka akivamia katika ule mwaka wa ufunguzi wa mji wa Makka, akienda na jeshi yake baada ya kuzuiwa mara nyingi na Makuraishi kufanya ibada ya hija, basi bwana Mtume akaamua kuvamia mji wa Makka, akauvamia usiku, ukazungukwa ule mji wa Makka. Kisha bwana Mtume akaamrishwa uwashwe moto, masahaba wakawasha moto. Kiongozi wakati huo ni Abu Sufiani. Abu Sufiani akapelekewa mjumbe, akaambiwa mwambie Abu Sufiani ajisalimishe. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mara hii anataka kuingia kufanya ibada ya hija. Kisha bwana Abu Sufiani akaambiwa aslimu. Abu Sufiani akauliza kuslimu nkupi? Akaambiwa kusema ashhadu an la ilaha illa Allah. Abu Sufiani akupinga, akasema la ilaha illa Allah. Alipoambiwa wa anna Muhammadan Rasulullah, Abu Sufiani akasema kwenye moyo wangu kuna kitu. Kusema huyu Muhammad kuwa ni mtume, kwenye moyo wangu kuna kitu, sikubaliani na hilo. Akaambiwa sema wa anna Muhammadan Rasulullah, akaimiza mpaka mmoja wa masahaba akamwambia sema wa anna Muhammadan Rasulullah, nitakukata kichwa usiposema wa anna Muhammadan Rasulullah. Kwa maana ya kwamba kule kubakiza wa anna Muhammadan Rasulullah ambako alikuwa hataki kukutimiza, bado asingelikuwa Muislamu. Kwa hiyo hakuna Uislamu nje ya mtume. Hakuna Uislamu nje ya mtume. Hakuna Uislamu nje ya la ilaha illallah. Ili Uislamu upatikane lazima uwe na Mwenyezi Mungu na uwe na nani? Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna alama kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yenye haki ya kuadhimisha kama kumwadhimisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambapo Mwenyezi Mungu anasema laqad ja'akum rasulun min anfusikum, mmeletewa mtume ambaye mtume huyo tena utokana na nyinyi. Mwenyezi Mungu hakuja kuleteni mtume awe malaika akuongozeni nyinyi. Mwenyezi Mungu hajakuleteni mtume awe katika majini ya kuongozeni nyinyi. Amekuleteni mtume utokana na nyinyi. Ndio maana Bwana Mtume alikuwa anasemaje? Innama ana basharun mithlukum, mimi ni mtu mfano wenu. Na hapa tuelewane, amesema mimi ni mtu mfano wenu, na Mwenyezi Mungu kaleta mtume mfano wetu, ni mtu kama sisi. Rahma kubwa. Mwenyezi Mungu ilikuwa min haqihi atuletee mtume akatokana ni malaika, angeliamua akatuletea mtume atokana na nani? Lakini katuletea mtume atokana na sisi wenyewe. Na mtume akasema mimi ni mtu kama nyinyi. Na hapa tuelewane vizuri, wale wanaomfisha mtume, kumfisha mtume nkumzuia mtume asizungumzwe, kumfisha mtume nkumzuia mtume asiwe katika mioyo ya watu, kumfisha mtume akukataze maulidi anakuweka mbali na mtume, anayekukataza maulidi anakuzuia kuwa na hisia na mtume. Sasa watu kama hawa ambao wanakutenganisha wewe na mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hisia zako za kimaumbile ya kawaida, wanakutofautisha kuwa na hisia kamili za bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, watu kama hawa humuua mtume, humuondosha mtume katika vifua vya watu. Watu hawa humuondosha mtume katika akili za watu, kwa sababu hakuna kiumbe bora, hakuna kiumbe bora kama mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa mtume aliposema mimi ni mtu kama nyinyi, ana basharun mithlukum, mimi ni mtu mfano wenu, hamaanishi kwamba ndo matatizo yao hayaki makosa, wakidhani kwamba mtume sasa si mtu tu. Ni mtu tu, kweli ni mtu, lakini ni mithli, amesema ni mtu kama. Kwa nini? Kwa sababu tunaambiwa almithlanu la yajtamiani, vitu viwili, vitu vyenye kufanana viwili havikusanyiki vikawa kitu kimoja. Almithlani la yajtamiani, vitu viwili vyenye kufanana vinafananishwa, sio kitu kimoja, hufananishwa. Pale kwenu wanapozaliwa watoto, wale watoto wakatazama, sema huyu hufanana na fulani, katika hiyo hiyo, lakini sio yeye. Huyu muitwa Muhammad na yule akiitwa nani, na yule akiitwa ni Ali. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mtu, lakini sio kama mtu. Kwa nini? Kwa sababu yeye upata wahai, wewe haupati nini? Haupati wahai.
Yeye alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu na wewe sio mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa usianganishe kuzaliwa kwako na kuzaliwa kwake. Wewe usiseme sasa mbona unaona kusherehekea maulidi nkufanya mambo ya kinasara ya happy birthday. Kujisherekea wewe ni tofauti na kumsherekea mtume. Mtume ni mtu lakini si kama mtu. Kwa kuwa yeye upata wahai, wewe haupati wahai. Tuko pamoja mpaka hapo. Kama ambavyo Qur'ani ni kitabu lakini sio kama kitabu. Qur'ani ni kitabu lakini sio kama baraza nje. Qur'ani ni kitabu lakini sio kama cha fiqh. Qur'ani ni kitabu lakini sio kama cha nahau. Qur'ani ni kitabu sio kama vitabu vinginevyo vya mathe, sio kama vitabu vinginevyo vya civics, sio kama vitabu vinginevyo. Kwa nini? Kwa yale maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kitabu lakini sio kama kitabu, kwa kuwa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakatusherekee maulidi? Ndugu zangu, katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika aya hii inaimalizia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema falladhina amanu bihi, wale waliomwamini. Tujifunze kwa al-Imamu Jaafar as-Sadiq. Al-Imamu Jaafar as-Sadiq aya hii iliposema hivi falladhina amanu bihi, wale waliomwamini mtume, waazzaruhu, na wakamtukuza na kumheshimu, wanasaruhu, na wakamnusuru, wattabau nura alladhi unzila ma'ahu, na wakafuata nuru iliyoteremshwa pamoja naye, yani Qur'ani, ulaika humul muflihun, hao ndio wenye kufaulu. Tumuulize al-Imam Jaafar Sadiq, ni nini aya? Akasema falladhina amanu bihi, wale waliomwamini, maana yake falladhina saddaqu binabiyil ummi, ni wale waliomsadikisha mtume wakamwamini kweli kweli. Maana ya tasdiq ni al-imanu bil yaqin, ni kumwamini kweli kweli mtume yule aliyemwamini kweli kweli. Kwa hiyo hapa tuelewane, wanaomsherehekea mtume na wasiomsherehekea mtume katika kumwamini mtume kuko level mbili. Level ya kwanza, kuna mtu ambaye humwamini mtume kwa kumsadikisha mtume, na kuna mtu akamwamini tu. Ndipo al-Imam Jaafar Sadiq anasema maana yake falladhina amanu bihi, maana yake falladhina saddaqu bin nabiyyi, wamemsadiki, yani ni level kubwa baada ya imani, yani wamemwamini na wakamsadiki. Hawa wana tofauti na wale walioamini tu. Na tofauti iko wapi? Athari ni hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa'azzaruhu, ilo neno ndo lileta athari. Wa'azzaruhu, kisha al-Imam Sadiq akasema wa'aqarru binubuwatihi, walipokiri kwa utume wake wa'azzaruhu, akasema wawaqarruhu wawaqaruhu wa'azzamuhu, maana yake wakamtukuza. Wakafanyaje? Wakamtukuza. Wamemwamini mtume lakini na wakamtukuza. Wote wasoma maulidi, mkiambiwa anaenda kwenye maulidi, mwenda kufanya nini? Kumtukuza mtume. Kisha akaendelea akasema wanasaruhu, na wakamnusuru dhidi ya wale ambao wanasema asitajwe, zidi ya wale ambao wanasema vikao vya maulidi havifai. Sasa wewe unapohudhuria katika maulidi unamuhisha mtume. Unapohudhuria katika maulidi unaupa uhai Uislamu. Umemwitikia mtume katika kuuhisha nini? Kuuhisha Uislamu. Lakini ukikatazwa unafishwa mtume, kwa sababu kwenye maulidi hutajwa mtume, kwenye maulidi husifiwa mtume, kwenye maulidi husomwa Qur'ani, kwenye maulidi hukumbushana sheria za Kiislamu. Akukatazaye kwenda kwenye maulidi kashamfisha mtume, anataka na wewe umfishe mtume, mshee zambi za kumfisha mtume. Ndio ile tuliyosema kuanzisha jambo baya likapingana na Qur'ani na Sunna, jambo lile wewe unashare katika madhambi. Sasa wewe leo ukiwakataza watu wasiende maulidini, umeanzisha jambo baya la kuwazuia watu kumuhisha mtume wake. Bila aks, Wale wenye kuamrisha watu kwenda maulidini, wakawahimiza watu kwenda maulidini, wanaamrisha watu wakamuhishe mtume wao katika vifua vyao. Kwa hiyo hiyo ni katika miongoni mwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tukirudi katika maneno ya Ibn Taymiyyah ambaye ndo Sheikhul Islam, wa bihi akhtatim. Kwa maneno yake haya ninamalizia maneno ya Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah anasema fata'dhimu almaulidi, kuadhimisha maulidi, namna tunavyoyaadhimisha katika masiku kama haya, watikhadhuhu musiman, kisha tukayafanya yana msimu fulani kama namna tufanyavyo mfungo sita. Qad yaf'aluhu ba'dhu nnasi, wanaweza kufanya baadhi ya watu, sio kila mtu. Kwani swala tumeamrishwa swala, tumeamrishwa swala, kwani kila mtu huenda kuswali? Baadhi ndio huenda kuswali. Tumeamrishwa sala ya Ijumaa. Je, kuna tuliokuwa hapa msikitini, kuna wengine hawako kwenye swala ya Ijumaa? Sio kila mmoja atakayefanya. Kwa hiyo na kumwadhimisha mtume, kwenda kwenye hadhara za mtume, sio kila mmoja atakwenda. Wanaweza wakalifanya jambo hilo baadhi, lakini anasema wakilifanya, wayakunu lahu fihi ajrun adhim, mtu huyo atakayeadhimisha maulidi atakuwa na malipo makubwa, ajrun adhim, atakuwa na malipo makubwa, lihusni qasdihi, kwa nia yake hiyo njema ya kumwadhimisha bwana mtume, wataadhimuhu lirasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na atapata malipo kwa yeye kuchukua nafasi ya kumtukuza na kumwadhimisha bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Kwa hiyo ndugu zangu, kumwadhimisha bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni wajibu kwetu sisi Waislamu. Kama tusipomtaja mtume wetu, tusipomuhisha mtume wetu, tusipowalea watoto wetu kumpenda mtume, tusipowapa watoto wetu mafunzo ya kumpenda mtume, watoto watampenda nani? Kwa sababu tunaambiwa allimu auladakum, wafundisheni watoto wenu. Mwafundisheni nini? Wafundisheni Qur'ani. Na mkishawafundisha Qur'ani, mwafundishe watoto wenu kumpenda mtume wao. Waambieni siku kama ya leo amezaliwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waekee watoto namna waone pana tofauti siku aliozaliwa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, siku iliyokuja ile rahma ambayo Mwenyezi Mungu anasema wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma isipokuwa wewe ni rahma kwa wana ulimwengu wote. Siku iliyokuja ile rahma wana ulimwengu wote, basi wakumbuke watoto wetu kwamba kuna siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alileta ile rahma. Kwa ndugu zangu, ni jambo la muhimu na ni mambo ya muhimu, hasa sisi Waislamu. Popote utakaposikia pana hadhara ya maulidi, jitoe, nenda kahudhuria katika hadhara ya maulidi. Kuna thawabu nyingi zipatikanazo katika hadhara ile ya maulidi. Panaposomwa Qur'ani, anapotajwa mtume, panaposifiwa mtume, kuna uhisha mioyo yetu, panatuweka karibu na bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na mikusanyiko hii ni mikusanyiko mema ambayo ndani yake anatajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.